Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumanne Oktoba 16 mwaka 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami David Moses. Waziri Kivuli wa Mambo ya Ndani ya Nchi Godbless Lema amesema njia pekee ya serikali kujiondoa katika lawama ya tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji ni kuhusisha vyombo vya nje kufanya uchunguzi. Lema ametoa kauli hiyo leo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya Chadema Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ni lazima sasa serikali imefika wakati walete investigators wa kimataifa waje wasaidiane na wapelelezi walioko hapa kubaini nani ni responsible katika masuala haya ya utekaji yanayoendelea. Lakini kinachoshangaza sana, huyu mtu ambaye ametekwa ana contribute 3.5% ya GDP ya nchi hii. Ameajiri watu 23,000 directly, wacha indirectly, watu 23,000. Hamjamsikia waziri mkuu, hamjamsikia rais ametoa kauli yoyote juu ya mtu huyu.
Lema pia amemtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kutozuia watu kujadili tukio hilo.
Waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kupotea, waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kutekwa, ni waziri kuzuia watu kulia kwenye msiba. Huu ni msiba wa nchi, na tunatarajia kwamba serikali ingekuwa so much serious kuanzia kwenye matamko. Sasa leo tunavyoongea, hizi habari ziko duniani kote kwamba kuna mtu amekuwa kidnapped.
Jana familia ya Dewji, ambaye miaka mitatu iliyopita jarida la Forbes lilimtaja kuwa tajiri namba 1 Afrika kwa vijana walio chini ya miaka 40, ilitangaza dau la shilingi bilioni 1 kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kupatikana kwake. Dewji alitekwa na watu wasiojulikana Alhamis Oktoba 11 mwaka huu saa 11:30 alfajiri wakati akiwa hoteli ya Colosseum, na hadi leo hakuna taarifa zozote za watekaji, lengo la kumteka wala fununu za alikohifadhiwa. Wakati huo huo, naibu waziri wa mambo ya ndani Tanzania Yussuf Masauni amesema serikali haiwezi kuruhusu vyombo vya ulinzi kutoka nje ya nchi kuingia Tanzania kwa lengo la kufanya uchunguzi kuhusu suala la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji. Masauni ameyasema hayo leo visiwani Zanzibar wakati akizungumza na vyombo vya habari katika ukumbi wa makao makuu ya jeshi hilo Ziwani mjini Zanzibar.
Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anataka umaarufu wa kisiasa kusema kwamba kutaka kujenga imani au kujenga propaganda za kisiasa za kipuuzi kwa jamii kwamba vyombo vyetu haviwezi kufanya kazi, eti linapotokea tukio la uhalifu tuweze kuleta vyombo kutoka nje ya nchi, hoja dhaifu na zisizokuwa za msingi haziwezi kukubalika, kwa sababu tuna jeshi imara na ndio maana nchi yetu iko salama mpaka sasa hivi. Lakini tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaliwezesha jeshi letu la polisi ili kuweza kupata vifaa vya kisasa waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa hiyo hoja ambayo nasikia leo kuna mwanasiasa yani sio amezungumza kwamba uchunguzi wa utekaji uliotokezea juzi eti tulete vyombo vya nje. Vyombo vyetu vya ndani ni vyombo imara, na usalama huu tunaoingia nao kwa zaidi ya miaka 50 sasa hivi umetokana na jeshi la polisi hili hili ambalo tunalo sasa hivi ambalo linafanya kazi yake kwa weledi. Kwa hiyo hoja ni dhaifu, lakini cha msingi nasisitiza kwamba dhamira ya serikali ni kuliwezesha jeshi letu la polisi kuweza kupata vifaa vya kisasa.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ni kati ya waombolezaji waliofika kuuaga mwili wa mtoto wa mwalimu wa neno la Mungu Christopher Mwakasege, Joshua Mwakasege. Joshua alifariki Oktoba 11 mwaka huu katika hospitali ya Aga Khan baada ya kuugua ghafla wakati akiwa kazini. Ibada ya kuuaga mwili huo imeanza saa 8 mchana katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Baada ya ibada, mwili wa Joshua ambaye ni mtoto wa kiume wa pekee wa Mwalimu Mwakasege utasafirishwa kuelekea Tukuyu mkoani Mbeya kwa ajili ya mazishi, na Mwalimu Mwakasege ni mhubiri ambaye amekuwa akizunguka kuhubiri katika mikoa na nchi mbalimbali. Na katika michezo na burudani, mtazamaji, hatimaye mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zakaria Hanspope amepandishwa kizimbani leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mawili ya kughushi na kuwasilisha nyaraka za uongo. Hanspope ambaye ni mmoja wa washtakiwa katika kesi inayowakabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange ambaye alikuwa akitafutwa na mahakama, na kutokana na kuunganishwa katika kesi hiyo, upande wa mashtaka umelazimika kuwasomea mashtaka upya washtakiwa wote watatu. Na kwa taarifa yake hiyo Hanspope, huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa siku hii ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuendelea kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao ya kijamii na tovuti zake utaendelea kupata habari hizi kwa undani kabisa. Nikutakie jioni njema. Mimi ni David Moses.